Leo ni siku muhimu sana kwangu mimi na kwa waumini wengi sana duniani kwa kusherehekea siku ya sikukuu. Muda mrefu sana nilikuwa sijapata fursa ya kuzungumza kutokana na ratiba yangu kuwa sio rafiki kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamshukuru Mungu tumemaliza salama. Katika kupita pita kwangu kwenye mitandao nikakutana na kiongozi mmoja wa dini ambao ni maarufu sana. Amezungumza neno moja, watoingia motoni ni watakuwa ni watu kweli kweli, kwa maana moto ni gharama. Unaweza ukapata tabu ya kumuelewa, lakini mwenyewe akaifasiri vizuri zaidi, akasema wazinzi una gharama yake, pombe ina gharama yake, na starehe zingine zina gharama yake. Lugha hii ikanishawishi nizungumze maneno machache sana kwenye siku ya leo. Kwanza kuwaalika, muda si mrefu, siku ya Jumatatu tutaanza kazi yetu rasmi kuendelea kukutana na wagonjwa wenye changamoto mbalimbali na kutizama maendeleo yao na kuona kitu gani tunaweza kufanya ili kuleta furaha na faraja katika maisha yao. Kama motoni ni gharama, afya itakuwa ni gharama zaidi. Ndio maana ukimnukuu mwandishi wa habari akiwahoji ndugu wa marehemu ambao walipoteza ndugu yao kwa tatizo la utumbo katika hospitali ya taifa, ambao gharama yake ilikwenda takriban milioni 10, lakini mtu akafariki na ikakosekana pesa ya kulipa. Tambua kila unachokifanya kina gharama yake. Utangulizi wangu wa leo, kila kinachofanyika kina gharama zake. Tujaribu kuwa makini ili tuepuke gharama zinazoweza kuleta matatizo au changamoto kwenye safari ya maisha yetu. Kuna nukta mbili muhimu nimependa kuzichambua leo kwa ufasaha zaidi. Kuna mzungumzaji wangu mmoja yupo katika mji wa Tanga. Alinitumia kipimo kinachoonesha maendeleo yake kuwa sio mazuri kwa tarehe 17 iliyopita. Akanitumia kipimo cha tarehe 20 na kitu, maendeleo yake kuwa ni mazuri zaidi kwa sababu ameendelea kutumia Shubiri Duani kupitia kwenye 4A5. Mtu huyu kabla ya kupata wazo la kumshauri atumie Shubiri Duani, niliona kwenye damu yake kwenye kipimo. Alinitembelea hapa tukapima, nikamwambia ninavyoiona damu yako inakwenda inaganda, ebu tujaribu kutumia Shubiri Duani. Akasubiri dakika 30 akatumia Shubiri Duani, kupima kipimo kikawa kizuri. Na yeye hata kama nikampa dawa ya kutumia inochanganywa ile ile na asali, na lazima tueleze 4A9 ni kama ngano, inakubalika kwenye chapati, inakubalika kwenye maandazi, inakubalika kwenye vileje na kwenye na vitu vinginevyo. 4A9 unaweza ukaibadilisha kutokana na kesi husika na ikatoa majibu rafiki. Yeye mwenyewe kwa utafiti wake akatumia tena, baada ya kupewa dawa iliyochanganywa na asali, akatumia tena dawa ya 4A5 kwa kuongeza Shubiri Duani. Kipimo chake kikawa kizuri zaidi. Anajaribu kujisahihisha au kuonesha kuwa Shubiri Duani kwake inaleta furaha na matumaini makubwa katika mwili wake kuliko kitu kingine chochote kile. Nami nilimpa kwa kumchanganyia na asali. Tulikuwa tunajaribu kutafuta ni namna gani tutaifanya damu kuwa salama kwake yeye, ili aendelee kuwa huru, asiwe mtumwa wa karanga na wala asiwe mtumwa wa TR Msigwa. Lakini bahati mbaya Wagonjwa wengi tunaojitolea nafsi zetu, muda wetu kukaa nao, hawatupi ushirikiano wa kutosha. Siku ataotaka yeye au siku atopata yeye nafasi ndio anatoa mrejesho, ambacho ni kitendo kinachonivunja nguvu sana kwa baadhi ya watu ambao tunatumia akili nyingi, muda mwingi wa kutafakari ni namna gani tunaweza kuondoa katika sintofahamu ya mistari miwili na kumweka kwenye ufahamu wa uhuru wa kuwa na mstari mmoja. Kwa maana hiyo, nachotaka kusema hapa ni bado tuna nafasi kwa wale watu wenye tabia, damu zao zina tabia ya kuganda au kuwa wiki. Usipotezi muda mwingi na pesa nyingi kuhangaika. Inawezekana ukawa salama zaidi kutumia shubiri duani. Na shubiri duani ni pesa ndogo sana. Kariakoo ikizidi sana ni shilingi 5,000, lakini ninavyojua mimi ni shilingi 2,000 mpaka shilingi 3,000 unaweza ukapata takriban zaidi ya vijiko 4. Nitakachofanya siku ya Jumatatu, nitamwagiza mtu akanunue shubiri duani takriban ya shilingi 10,000 au 20,000 ili niweze kuwatumia watu watakaotaka ambao wameikosa, ili tuweze kupata jawabu na kwa njia rahisi, ili watu waondokane na kadhia ya mistari miwili, waendelee kuwa na mafanikio ya mstari mmoja na maisha yaendelee. Nimeona ni vyema nitoe angalizo au ufafanuzi huu ili watu wajue lengo letu na dhamira yetu ni nini, ili tufikie katika matumaini mapya katika safari yetu ya maisha. Kwa hiyo Jumatatu, Mungu akipenda, tutaanza kuwajibika kuwasaidia watu wenye changamoto tofauti kutokana na kadhia walizokuwa nazo kwa muda mrefu. Nimetoa kisa cha mzungumzaji wangu mmoja kutoka Tanga, lakini ukifuatilia sana YouTube, kuna mzungumzaji wangu mmoja yuko Arusha. Yeye hupenda kuweka kipimo, lakini haandiki kwenye kipimo, anaandika nje ya kipimo, kwa maana kwenye karatasi, na kurekodi kile anachokifanya, na hunitumia ili kutafuta ushauri ni njia gani aweze kufanya ili awe huru. Na swali lake ni dogo tu: TR Msigwa, nikipima kwenye vipimo hivi naonekana negative, nikipima kwenye vipimo hivi naonekana positive. Na tunapotaka kuoa ni lazima twende hospitali au kwenye kituo cha afya, tunakuta vipimo hivi. Inawezekana nikaenda kupima kule nikaonekana bado positive. Nini cha kufanya? Katika kuendelea kufikiri fikiri kwangu na kutafuta suluhisho kwa wale waliobobea au walioishi na VVU muda mrefu, nikajaribu kuona ni kitu gani kizuri zaidi kinachoweza kuendana na 4A9 ili mtu apate tija ya kutosha. Naye hupenda kunifuatilia sana, akaniambia, TR Msigwa, na mimi naomba hiyo inayochanganywa na asali ili niweze kutumia. Nami sikumkatalia, akanunua asali nikamchanganyia, nikamtumia Arusha. Kwa bahati nzuri akaniambia, TR Msigwa, nimeipata na naanza kuitumia. Ameanza kuitumia, akanipigia simu akaniambia, TR Msigwa, nalazimika kwenda hospitali ya mkoa wa Arusha ili nikachukue vipimo au nikapime nikutumie, nitafanya kila nalowezekana niweze kutumia. Nami nikamwambia itakuwa jambo zuri ili tuweze kuona. Lakini muda mrefu nilikuwa namwambia, na naposema najua naharibu kazi za watu au natia dosari kazi za watu, lakini naamini ukweli ndio jambo bora na jambo zuri zaidi katika safari ya maisha, kwa sababu ukweli hauna mwisho, uongo una mwisho. Haya tunayoyafanya yangekuwa yana uongo, tungekuwa na changamoto nyingi sana, lakini kwa sababu hayana uongo, kila kitu kinakuwa kizuri zaidi. Akapima kwa mujibu wa imani yake na taarifa yake, akanambia, TR Msigwa, na kutumia vipimo. Baada ya muda, ilikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, tunazungumzia siku mbili nyuma, Nilivyopata ile video akaniuliza, TR Msigwa unasemaje? Nikamwambia tatizo la Watanzania, ndio kuna nukta muhimu. Tatizo la Watanzania walio wengi, asilimia kubwa ni wajinga vya kutosha. Na sisemi hivi kwa maana natukana au nakashifu, hapana. Ni ukweli ulio wazi kabisa. Kipimo anachokupa Msigwa au alichotafuta Msigwa, na hakutengeneza Msigwa. Msigwa hahusiani kabisa na masuala ya vipimo, wala hana mawasiliano kabisa na kampuni yoyote ya vipimo, isipokuwa nililosema na ninachokisema kwa mtazamo wangu mimi TR Msigwa, kipimo chochote kikiwa kwenye maadili mazuri, kikiwa cha HIV na kikubali. Kipimo chochote kikiwa cha HIV hakina maadili mema, sikikubali. Maana yake nini? Haiwezekani hata kwa akili ya darasa la pili, haiwezekani boksi moja la bidhaa moja iliyotengenezwa na kampuni moja na kusambazwa na kampuni moja iwe ina expiry date 4. Haiwezekani kwa mtu mwenye ufahamu wa wastani tu, hata darasa la kwanza au la pili, au hakusoma kabisa, ukimueleza atakataa jambo hilo. Lakini bwana mkubwa yule kwa presha ya kuoa na mchumba wake anampa presha ya kutosha, akalazimika kwenda hospitali. Hapa ndo kuna nukta muhimu ya mazungumzo yangu ya leo kwa nukta mbili. Nukta ya kwanza nimezungumza, nazungumza nukta ya pili ili nimalize mazungumzo yangu. Kipimo kile kikawa kimeharibika kwa mujibu wa maelezo yaliyoandikwa kwenye boksi la kipimo. Kipimo kikionyesha mstari wa kwanza ambao ni positive, ule wa negative haukuonesha, maana yake kipimo hicho sio sahihi kwa mujibu waliotengeneza kipimo hicho, na wameandika kwa lugha ya Kizungu pale. Kama huwezi kukisoma au huna msiri wako unaweza kukisoma, lakini ukiwa na hizi simu za kisasa ukienda kwenye tafsiri itakupa maelezo mazuri ambayo yatakusaidia kuweza kuelewa ukweli uko wapi. Swali langu ni moja tu. Kama hospitali kubwa vipimo vilokuwepo sio salama, wapi tukapate vipimo salama na vizuri zaidi? Ndio swali ninalojiuliza. Sijui mwenzangu unajiuliza swali gani au unapata jawabu gani, lakini swali ninalojiuliza mimi, na sio hilo tu, nilitoa mfano hospitali zetu za mkoa wa Dar es Salaam. Alikuja mtu mmoja hapa, na hawa ni kawaida yao, hujiona wao wameenda shule, hujiona wao ndio wana akili nzuri, hujiona wao ndio wasomi wa kila kitu, lakini kwenye kichwa, kwa mtazamo wangu, ni jibii moja tu, hakuna kinachozidi katika ufahamu wao na taaluma zao. Nilimwambia mimi ninachokizungumza lazima kiwe na asilimia zaidi ya 100, kwa sababu najua nagusa maslahi ya watu, nazungumza kitu kinachogusa jamii pana duniani, kwa hiyo ni lazima niwe makini kweli kweli. Wakati natafuta vipimo sahihi, nilifanya research ya kutosha kwenye hospitali nyingi sana. Niliyoyaona kwenye hospitali siwezi kuyazungumza kwa sababu sio kila ukweli unazungumzwa. Daktari yule alivyokuja hapa kumfuatilia ndugu yake, tulimuomba, mwenzetu upo kwenye sehemu ya kupima, ebu tupe kipimo sahihi tumpime ndugu yako. Akazunguruka wiki mbili, akatuambia vipimo ninavyo viliokuwa kwetu ndo hivyo hivyo. Kwanza alituambia vipimo tunaotumia sisi ni vya Kariakoo, maana yake havina maana yote, tunajiokotea tu kitu ambacho sio sahihi. Yeye kutupa kipimo sahihi kwake ikawa ngoma nzito, mpaka leo ameshindwa kutupa kipimo sahihi. Alichoamua ni kumpeleka ndugu yake kwenye PCR, na PCR imeonyesha mtu huyu hana dalili yoyote ya maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Kwa hiyo najibu nukta muhimu alioniuliza ndugu yangu wa Arusha, ambaye yeye amepima na kunitumia vipimo hivyo. Nililomwambia ni moja tu, tunavuna tulichopanda. Wajibu wako, kazi yako ni kutafuta kipimo sahihi ambacho wewe unakiamini, ili majibu utakayopata Yawe sahihi kwenye nafsi yako au yawe bora katika safari ya maisha yako. Ingelikuwa mimi TR Msigwa nampima mtu au nashuhudia upimaji wa mtu anayepima, kipimo anachopima ni cha malaria au cha typhoid na magonjwa menginayo, ningekuwa ni mtu wa ajabu na ningekuwa na hofu kubwa na mashaka makubwa. Vipi kipimo cha malaria nikampime mtu wa HIV? Vipi nishuhudie kipimo cha malaria nikampime mtu wa kansa au wa HIV? Ni swala kwa mtu mwenye ufahamu au mwenye matumizi sahihi ya akili hawezi akakubaliana na jambo hilo, kwa sababu tunatumia kipimo cha HIV, ndio hicho ambacho tunachotumia. Kingekuwa sicho hicho, ingekuwa ni vizuri zaidi. Hata dada mmoja akanishangaza akaniambia vipimo vya TR Msigwa ni feki. Sikumlaumu, uwezo wake wa kuelewa ndipo ulipofikia. Nilichomwambia, nilimwambia pole sana. Angejua uhalisia halisi juu ya vipimo, angemtafuta Msigwa kwa hali na mali kumtafutia suluhisho ya changamoto aliyokuwa nalo. Nimalize nukta ya pili katika mazungumzo yangu ya leo. Tujitahidi sana kuwa makini, tutafute suluhisho ili tuwe huru kutokana na changamoto za maisha zinazotukabili. Kama unaamini kipimo chenye expiry date 4 hata kikiwa hospitali kiko sahihi, pima. Ukiwa huamini, kwa sababu wajisemea Wazanzibari, mzigo akiwa nao mwenzako ni mzigo wa sufi. Ukiwa nao wewe utajua uzito wake na thamani yake ikoje. Kwa hiyo jambo zuri ni kukufanya uwe huru ili uweze kufikia katika lengo. Mimi kwa binafsi TR Msigwa ninasema pasipo shaka yoyote ile, nimeweza kwa asilimia kubwa sana. Sehemu niliyofika mimi, wale maprofesa wenu hata robo hawajafika, na ndio ukweli, wala sijimwambafai. Nazungumza kitu ambacho ninachokijua na ninachokiamini kwa watu wengi sana. Endelea, ninaanzisha mazungumzo fulani pasipo kumuonesha sura ya mtu. Mahojiano yote nitakayohoji wagonjwa wangu yatakuwa live, lakini pasipo sura ya muhusika, kwa sababu si sheria kwa mujibu wa imani yangu, lakini si sheria paka mwenyewe apende pasipo kushawishiwa kutoa ushuhuda au kuthibitisha kile ambacho alichofanyiwa na TR Msigwa. Siruhusiwi kushawishi kimaadili ya kibinadamu, siruhusiwi kushawishi wala namna yoyote ile. Mgonjwa mwenyewe akifurahi mwenyewe, akipenda mwenyewe kuzungumza, mimi nilikuwa na hali fulani, baada ya muda nikapata hali fulani, hilo hatumkatazi na sio kero kwangu wala kwake. Lakini mimi sintotumia ushawishi wangu au msaada wangu kwa binadamu wenzangu kuwatumia wao kama daraja kwa kile ninachokifanya. Hilo jambo kwangu halitowezekana hata kidogo. Ninaamini Mungu akitaka nipate nitapata, Mungu hakutaka nipate sintopata. Hiyo ndo imani yangu. Lakini nitakuwa na wahoji ili kuweka historia nzuri ya kuonesha mafanikio ya kile tunachokifanya na kuonesha tofauti ya kile kinachofanyika kupitia dawa nyingi sana. Kuna kijana wangu yuko Ifakara, kuna watu 10 tumewasaidia, watu 7. Anaeleza kwa ufasaha na anarekodi hata walivyoweka majina yao. Kwa furaha wa msaada niliowapa, niliwaambia wafute, siwezi kufanya hivyo. Tunahitaji kumsaidia mtu kwa haki pasipokuwa matatizo yote yale, kwa sababu tunaamini njia bora ni TR Msigwa. Tumeona viongozi wa dini, tumeona watu wengi sana, lakini wanaokuja kupata nafuu ya kutosha ni kwa TR Msigwa. Mimi nilikuwa sijui, mimi naishi Mbezi, mbele ya Mbezi kule Kibamba, kama unaenda hospitali ile tunapakana nayo, nyumba yangu na hospitali ni vitu ambavyo vinapakana. Nilikuwa sijui kama kuna kohani katika mtaa wangu.
Na watu wako wengi sana. Nilikuwa sijui kama mafuta yanauzwa yanawasaidia watu wenye VVU, watu wananunua, lakini wanaonunua wanakuja kwangu wananieleza. Kuna wagonjwa wangu kutoka Mbeya walikuja wananiambia, TR Msigwa, tumeenda pale Plaza tumeambiwa dozi moja ya kuimarisha kinga 700,000. Nilikuwa sijui. Haya yote ninaelezwa na wale watu ambao wamehangaika huko kwenye imani tofauti tofauti, wamekosa suluhisho, wamenitafuta, nimeweza kuwapa suluhisho na maisha yao yako vizuri na wanafurahia kila kitu chao kinakwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo mwanadamu una uhuru wa kuchagua, ukatibiwe kwa njia ya imani, ukatibiwe kwa njia ya mafuta, ukatibiwe kwa njia ya kutumia dawa za kuongeza cells ambazo utazitumia maisha yako yote. Haya yote yako kwako wewe, ndio una kila sababu ya kuchagua njia ipi bora utumie. Lakini TR Msigwa, ninachokifanya sasa kuanzia siku ya Jumatatu ni kuonesha uwezo madhubuti zaidi ya niliouonesha kwa muda mfupi zaidi na kuondoa changamoto ambazo zimeshindikana kwa muda mrefu. Lakini sintojibu maswala ya vipimo. Mgonjwa mwenyewe utatizama kipimo gani kinakufaa uweze kupima. Na Watanzania walio wengi hawana utaalamu na hawana muda mwingi wa kusoma. Viongozi wengi wanakuja kwangu, nikimwambia soma kipimo anashtuka, hajui. Ukimtizama ni kiongozi mkubwa, anaongoza taasisi kubwa, unajiuliza anawezaje kuiongoza taasisi hii wakati kitu cha kupima afya yake hakijui. Kwa kuna mambo mengi yapo, lakini si kila ukweli unasemwa. Niishie hapo, si kila ukweli unasemwa, lakini mtu madhubuti utafuta suluhisho kutokana na kile anachokwenda kukifanya. Maana yake afanye anachojua na ajue anachofanya. Kumbuka nukta zangu ni mbili tu katika siku ya leo: kutoa ufafanuzi wa kina wa kuhusu Shubiri Duani inaweza ikawa ni msaada mkubwa. Hata kuna rafiki yangu mmoja kutoka Mara, nafikiri yeye ni mdau mzuri sana wa kunifuatilia kwenye YouTube. Atakapopata klipu hii mdogo wake amnunulie Shubiri Duani ili tarehe 28 tunapokutana tumalize biashara hiyo, ili mdogo wake aweze kurejea katika wilaya ya Mara ili aendelee na harakati zake za maisha. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni taarifa. Mungu akipenda Jumatatu tutaanza kuwajibika kuwasaidia ndugu zetu waliokuwa Dar es Salaam na waliokuwa nje ya Dar es Salaam. Pili ni kutoa ufafanuzi kwa swala la vipimo na swala la Shubiri Duani, na huko mbele tutaendelea na tutaeleza mwelekeo wetu unakwendaje na mafanikio yetu yanakwendaje. Kubwa zaidi ni kuthibitisha tunachojua au tunachofanya kwa muda mfupi mno. Je, tulinganishe mtu aliyotumia dawa miaka 10 au anatumia dawa ya kisayansi na anatumia dawa yetu, wapi kuna mafanikio ya haraka na kwa muda mfupi mno? Niwashukuruni sana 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 kwa kunivumilia muda mwezi mmoja. Nilikuwa katika mazingira ambayo sio rafiki. Wakati mwingine nilikuwa sijibu message, wakati mwingine nilikuwa sijibu simu kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutokana na hali jinsi ilivyo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kumaliza Ramadhani salama nikiwa na afya njema. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatujalia afya njema. Siku ya Jumatatu tutaanza utaratibu huo wa kuendelea kuwasaidia ndugu zetu wanaotaka msaada kutoka kwangu, tunaweza kusaidiana. Lakini kumbuka neno la mwisho ambalo nilikuwa nimelisahau na imetusaidia sana hii historia ya Muhimbili. Bado kuna watu wanadhani kama alivyosema kiongozi wa dini, wataingia motoni wataingia ni wale wanaume kwelikweli. Alikuwa na maana pana sana, nimemuelewa. Unaweza ukatumia gharama kufanya maasi na vurugu katika dunia, lakini lazima ujue kama kuna gharama za matibabu, ni lazima ugharamike kutumia gharama hizo ili uweze kuimarisha afya yako. Ondoa dhana na fikra, ukinunua dozi moja unataka utibiwe kwa dozi hiyo hiyo. Jambo hilo hata aliofia Muhimbili imeshindikana, wanataka pesa zao.
Hata kama mtu hakupona, lakini umepoteza muda, umepoteza vifaa na lazima vigharamiwe. Hili ni jambo liko wazi kabisa, nami nimeliona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukafanya tunachojua na tukajua tunachofanya kwa faida ya afya yetu na kwa faida ya taifa letu. Tuache kulalamika, tuache kulalamika, tutumie busara zetu kujinasua kutoka katika dimbwi la umaskini, angalau kuanza kutembea. Kazi ya baba na mama ni kuzaa, lakini kazi ya mtoto kuanza kutembea au kuchelewa kutembea si kazi yake. Lazima ulijue hilo na ulichukulie hatua stahiki katika safari ya maisha yetu. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.